Salama kwenye mioyo yetu, kwa sababu wewe ni Mungu unayetawala katika mioyo yetu. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Leo ikiwa ni siku ya tano na ya mwisho ya maombi yetu, e Bwana, na mfungo wetu mbele zako. Tunaomba e Bwana, saa hii uwepo na uweza wa Roho wako Mtakatifu ukatuatamie e Bwana. Tunaomba Mungu Mtakatifu ukatupe kuijua kweli, nayo kweli yako e Bwana ikatuweke huru sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe tena leo ikiwa ni siku yetu ya tano na ya mwisho katika maombi yetu haya ya mfungo na semina ya neno la Mungu yenye kichwa kinachosema nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu. Nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu. Au kwa maneno mengine unaweza ukasema namna akili inavyokuwezesha wewe au mimi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na mistari tuliyokuwa tunaisimamia inatoka kwenye waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 20. Biblia inasema namna hii: twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili, kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Sasa eneo ambalo nataka kushughulika nalo leo la mwisho, nimelipa tu maneno ya kuongozea yanayosema mashambulizi ya shetani dhidi ya akili yako. Sio kichwa kingine, ni neno tu la kukuongozea pale kwamba kwa sababu akili ni kitu muhimu kwetu sisi katika kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye ndoa, kwenye utumishi, kwenye huduma, kwenye maisha. Akili ni kitu muhimu sana. Sasa mashambulizi ya shetani yote siku zote yanaelekezwa kwenye akili yako au akili yangu, kwenye ufahamu wako, ili kukufanya wewe na mimi tusiyatimize mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu ya ujana, kwenye utumishi wetu, kwenye ndoa zetu. Hivyo ndio maana vita yote inaelekezwa kwenye akili, inaelekezwa kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anashambulia akili zote. Kumbuka tulikuwa tumezungumzia akili za mwilini na akili za moyoni. Hivyo sasa shetani anashambulia zote, anashambulia akili za mwilini, lakini pia anashambulia akili za moyoni. Akifunga akili za mwilini, maana yake kama darasani huwezi kuelewa anachofundisha mwalimu. Huwezi kuelewa kwa sababu anafunga. Anasema kwenye mapepo tukifungua watu hivyo kwa msaada wa Mungu, anasema tumemfunga huyo akili zake asifanye vizuri darasani, au tumemfunga huyo fahamu wake asifanye vizuri kwenye biashara. Akili za kawaida anavuruga yale mawazo na hizo idea hizo. Kwa hiyo huwezi kusonga mbele. Kila ukitaka kufanya unaona umevurugwa, kwa sababu anashambulia eneo la akili, eneo la mawazo. Bwana asifiwe sana. Lakini kama ni swala la kutenda mapenzi ya Mungu, mashambulizi yake yanakwenda straight away kwenye akili za moyoni. Kwa hiyo utajikuta unahubiriwa lakini hubadiliki. Umekaa kanisani miaka na miaka, lakini maisha yako ni kama mtu ambaye hajaokoka au hajawahi kuhubiriwa vile. Kwa nini? Akili za moyoni zimeshakuwa targeted na adui. Sasa Akizishambulia za moyoni, kama nilivyosema, ni ili usitende mapenzi ya Mungu. Ili ashambulie akili za moyoni, ni lazima kwanza apite kwenye akili za mwilini, kwa sababu akili za moyoni na za akilini ni kama zinashikamana fulani hivi. Kwa hiyo ili azifikie akili za moyoni na kuvuruga, lazima aanze na akili za mwilini. Kwa sababu nilikueleza mfano hapa kwamba mtu amepagawa na pepo. Utamuombea, anaweza kasema vitu, akizinduka hawezi hata kujua alisema nini. Maana yake pale shetani anakuwa amecheza na ufahamu wa mwilini, akili ya mwilini. Sasa kama ameshaweza kuvuruga vile, maana yake automatically akili ya moyoni haiwezi kupata nafasi mpaka kwanza akili ya mwilini imekaa vizuri. Ndiyo maana shetani anang'ang'ana sana kupeleka vita kwenye akili yako ya mwilini, na Mungu anang'ang'ana sana kupeleka neno lake kwenye akili yako ya mwilini, kwa sababu hapo ndipo mahali ambapo akili ya rohoni itakuja kukaa vizuri. Kama akili yako ya mwilini haijakaa vizuri, akili ya rohoni haiwezi kupata nafasi. Sawa sawa? Nitakuonyesha. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 4. Anasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 4. Anasema hivi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Huyu ni Paulo. Anawaambia Wakorinto kwamba kuhubiri kwake na kufundisha kwake neno la Mungu hakukuwa katika hekima, hakukuwa katika hekima yenye kushawishi. Yenye kushawishi inashawishi nini? Akili za watu. Manake alikuwa anawaambia hivi, kuna walimu wa uongo, kuna manabii wa uongo waliokuwa wanakuja wanafundisha neno kwa hekima za kibinadamu ili kushawishi akili za watu. Na wakifanikiwa hapo, imani ya watu inakuwa kwa wanadamu na sio katika nguvu za Mungu. Ndio maana utakuta watu wanawatukuza wanadamu, awe ni mitume au manabii, wanawatukuza kwa sababu akili zao zimekwisha kushawishiwa kwa aina ya mafundisho na hekima waliokuwa wamepewa. Kwa hiyo Mungu haonekani tena. Watatukuza wanadamu, watatukuza hivyo, kama ni mitume, kama ni manabii, Mungu haonekani tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina fulani ya mashambulizi ya mafundisho yaliyokwenda kushawishi akili zao. Paulo anasema mimi sijafanya namna hiyo. Anasema neno langu mimi na mahubiri yangu yalikuwa katika dalili za Roho Mtakatifu na za nguvu. Maana yake nilipokuwa nikifundisha, Roho Mtakatifu ndio alikuwa anajenga ushawishi, anaileta kweli ya Mungu ili imani yenu iwe katika nguvu za Mungu na si vinginevyo. Ili imani yenu iwe katika nguvu za Mungu, kwa sababu Roho ni Roho wa kweli. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anafundisha, Roho alikuwa anaachilia kweli kwenye akili za watu ili imani yao isiwe kwa wanadamu, iwe katika nguvu za Mungu, iwe kwa Mungu mwenyewe. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo unamuona kabisa Paulo katika Roho Mtakatifu alipokuwa akifundisha, alikuwa analenga akili. Alikuwa analenga akili ili imani za watu wale zikae katika nguvu za Mungu na si kwa wanadamu. Lakini hawa walimu wengine na wao walipokuwa wanafundisha kwa hekima zao, walikuwa wanalenga akili ili kuwafanya wale watu imani zao zikae kwa wanadamu. Ndio maana nimekuambia kwamba Mungu anapoleta neno lake ana target ya akili, na shetani anapoleta watumishi wake na kuachilia mafundisho yake ana target ya akili yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kwa nini shetani anapeleka mashambulizi katika akili au fikra au mawazo? Ni kwa sababu tulisema jana na juzi, fikra ni macho ya wenye akili. Macho ya wenye akili ni fikra zao. Na ndio maana shetani anataka akili zako au mawazo yako ayapofushe. Tulisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema kwamba Mungu wa dunia hii, yani shetani, amewapofusha fikra zao wasioamini, ili nuru ya injili isiwazukie. Nuru ya injili manake nini? Nuru ya injili manake ni kweli ya Mungu, wasipate kuijua kweli ya Mungu. Ndiyo maana shetani, Mungu wa dunia hii, amewapofusha fikra zao, kwa sababu utalielewa neno la Mungu kwa kutumia fikra, kwa kutumia mawazo, kwa kutumia akili. Sasa shetani anapofusha fikra zako, anapofusha mawazo yako, ili kweli ya Mungu isikuzukie ukawa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana tulisoma juzi kwenye Waefeso 1 mstari wa 18, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Manake macho ya akili zenu yatiwe nuru. Macho ya akili zetu ni yapi? Ni fikra. Ni fikra. Fikra zikitiwa nuru, tutawaza kama Mungu anavyowaza. Fikra zikitiwa nuru, tutafikiri kama Mungu anavyofikiri. Matokeo yake tutaenda kutenda mapenzi ya Mungu. Haiwezekani uwaze kama anavyowaza Mungu alafu utende kinyume. Haiwezekani. Haiwezekani ufikiri kama anavyofikiri Mungu alafu utende kinyume. Haiwezekani. Ukifikiri kama Mungu anavyofikiri, uwe na uhakika utaenda kutenda hivyo. Na ukiwaza kama shetani anavyotaka uwaze, uwe na uhakika utaenda kutenda hivyo. Utaona hapo mbele kidogo. Ndio maana ukimwangalia Eva, shetani alihakikisha anaiondoa kweli ya Mungu katika moyo wa Eva. Labda nikusomee kidogo. Fungua pamoja na mimi katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 16 mpaka wa 17. Anasema namna hii: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Umeona hayo maneno? Maria, tuko pamoja? Utakufa nini? Hakika. Mungu anatoa hakikisho la mauti. Tuko pamoja? Twende sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati, yani ujue kwamba mtu muongo ndio anaanzaga na maneno hayo ya kinafiki hayo. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Angalia maneno ya nyoka. Mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu kule alisema hakika mtafanya nini? Mtakufa. Nyoka anabadilisha anasema hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Tuache hapo. Njoo mstari wa 13, sura hiyo hiyo. Mstari wa 13 unasema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hii uliyofanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Nyoka alinidanganya nikala. Nisikilize sasa kwa makini. Shetani alihakikisha anaiondoa kweli ya Mungu katika akili ya Hawa. Maana yake aliingiza upofu kwenye fikra, kwenye macho ya mwenye akili ambayo ni fikra. Aliingiza upofu kwamba Hawa asione tena, asifikiri tena kama Mungu alivyokuwa amemfikirisha kwamba utakapokula matunda haya hakika utakufa. Shetani akampiga upofu, akaiondoa ile kweli. Maana yake sasa, unajua kipofu haoni hivyo. Kwa hiyo kuwaza kwa Hawa kwa namna ya kimungu kukawa kumepofushwa, kukapotea. Shetani alipojua kwamba ameshamuingizia upofu, hawezi tena kuwaza kama Mungu alivyompa neno lake. Kweli imeshaondoka moyoni. Shetani akaingiza la kwake. Anamwambia hakika hamtakufa, mkila mtakuwa kama Mungu. Hawa akaacha kufikiri kama Mungu alivyokuwa amempa kufikiri, akaanza kufikiri kama nyoka alivyompa fikra zake. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo fikra potofu ndio zikawa zimeanza kumtawala, sio zile za Mungu tena, maana kweli ya Mungu imeshafutwa, imeshaondolewa. Kwa hiyo kinachotawala sasa ni uongo wa shetani, ndio uliokuwa umemjaza. Sasa Mungu anakuja anamwambia vipi? Ndio anashtuka, anasema shetani huyo amenidanganya nikala. Maana yake ameondoa kweli ya Mungu, ameingiza mawazo yake na fikra zake. Ndio maana ndugu zangu, kama shetani anafanikiwa kuiondoa kweli ya Mungu, atahakikisha anaweka katika akili yako aina fulani ya mawazo ya kwake ambayo yatakunyima kujua na kutenda mapenzi ya Mungu kwenye ujana wako. Yatakunyima kujua na kutenda mapenzi ya Mungu kwenye utumishi wako. Ataweka msukumo wa aina fulani ya mawazo ambao wewe utayaona kama vile ni sahihi, lakini tayari anakuwa ameshasukuma kweli ya Mungu ndani yako, ameshakupiga upofu. Kwa hiyo huoni tena kweli ya Mungu, ila unauona udanganyifu wake na unauvaa, unakuwa kama wa kwako. Ujue huwezi tena kuyatenda mapenzi ya Mungu. Utakuwa mtumishi wa Mungu, lakini mtumishi usiyetenda mapenzi ya Mungu. Utakuwa ni baba kwenye ndoa, lakini baba asiyeweza kutenda mapenzi ya Mungu. Utakuwa kijana unayejiita umeokoka, lakini kijana usiyotenda mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 23 mstari wa 7, anasema kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lile neno kuona kwenye Biblia nyingine anasema awazavyo mtu, kwa sababu tumesema macho ya mwenye akili ni nini? Ni fikra zake, ni namna anavyowaza. Kwa hiyo awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kabla hujazini lazima kwanza uwe mzinifu. Ndio maana shetani anaingiza wazo la uzinifu linakufanya mzinzi kabla hujazini. Ndio kitu cha kwanza. Alafu ndio mengine yanaenda kuendelea. Kwanza lazima akupe mawazo yatakayokufanya uwe vile anavyotaka. Awazavyo mtu nafsini mwake, ndivyo alivyo. Kwa hiyo anakutaka wewe uwe muongo. Kwanza anaanza kukupa mawazo ya uongo, akufanye wewe uwe muongo. Ukishakuwa muongo, rahisi kwenda kufanya mambo ya uongo, rahisi kusema uongo. Ndio maana anakupa wazo la uongo, unaliatamia, linakutengeneza, unakuwa muongo, unakuwa hodari katika uongo. Akitaka kukufanya umchukie mtu, hawezi mpaka akuingizie wazo la chuki, uwe mwenye chuki, alafu ndio unaweza kwenda kumchukia mtu mwingine. Awazavyo mtu nafsini mwake, awazavyo mtu kwenye akili yake, ndivyo alivyo.
Ndio maana vita ya shetani iko kwenye ufahamu wako, iko kwenye akili yako, maana hawezi kukufanya ukatende mapenzi yake kabla hajakubadilisha kimawazo uwe kama yeye anavyotaka. Na Mungu hivyo hivyo, ili akubadilishe wewe lazima aanze kukupa mawazo yake, mawazo yake kwamba anataka utakatifu, anataka sijui huruma, anataka msamaha. Ukishaanza kuyatafakari yale, wewe utakuwa mtu wa kutoa msamaha, kwa sababu unavyowaza ndani yako ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Ukiona huwezi kusamehe mtu, wewe hujawa mtu wa msamaha, kwa sababu hamna hicho kitu ndani yako, hakipo. Ukiona huwezi kuzuia chuki, ujue hakuna hicho kitu cha kupenda wengine ndani yako, hakipo, kwa sababu unachokitafakari sicho. Kwa hiyo huwezi ukawa mwenye upendo, kwa sababu upendo sio kitu unachokitafakari, huruma sio kitu unachokitafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwaza utakatifu, utautafuta utakatifu kwa bidii. Ukiwaza ukatili, lazima utakuwa katili. Ndio maana shetani alipokwenda kwa Eva, alianza kumtengeneza kwanza kwa namna ya kuwaza, kwa namna ya fikra. Akamwambia, achana na iko Mungu alichokwambia. Akampiga upofu, alafu akampa cha kwake, akamtengeneza kifikra namna ambavyo anataka awe. Fikra zako ndio wewe halisi, unavyowaza vile ndio wewe. Tunavyokuona hapa wewe sio wewe. Wewe ni yule unaye, ni yale mawazo yako ya ndani, ni ile akili yako ile, kwa sababu ile ndio inakupeleka kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akili au mawazo ndio mfumo unaotengeneza jinsi wewe utakavyokuwa au jinsi wewe ulivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake, awazavyo mtu nafsini mwake, ndivyo alivyo. Ndio maana Yesu akawauliza wale mabwana, walisema Farisayo wale kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa sura ya 9 mstari wa 4, anawaambia, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Swali la Yesu hili lina maana nyingi sana, maana pana sana. Ni kama vile alikuwa na sehemu nyingine kwenye Biblia ya Kiingereza anasema hivi, why do you entertain evil thoughts? Kwa nini mmeyakaribisha mawazo mabaya? Manake ni kama na Yesu ni kama anashangaa kwamba kwani hamjui kwamba mnapokaribisha mawazo mabaya yanawafanya ninyi kuwa watu wabaya? Kwani hamjui? Kwa nini mnayaruhusu? Manake uwezo wa kuto kuyaruhusu mawazo mabaya uko kwako. Kwa nini unayaruhusu ya kutawale? Mtu mmoja akasema hivi, huwezi ukamzuia ndege asinye kwenye kichwa chako, huwezi. Atakuja tu afanye cha, anaondoka. Lakini unaweza kumzuia ndege asiweke kitundu chake hapa kichwani, kwa sababu kila akija kujenga utaondoa, kila akija kujenga ataondoa. Sasa ndio wataalamu wanasema huwezi kuzuia mawazo mabaya yasiingie, yasipite kwenye akili yako, huwezi. Yatakuja tu chap, unaona kama umemchukia mtu fulani, yatakuja chap, kama sijui umewaza uchafu fulani, lakini hiyo huwezi kuepuka, ila muendelezo wa kuwaza ule uchafu uko juu yako. Maana unaweza kusema stop, haya mawazo hayatakiwi kuendelea kukaa kwa sababu ni mawazo maovu. Huo uwezo unao wewe wa kupangua. Ndio maana Biblia inasema namna hii kwenye waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema japo tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha zetu si za mwili, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Alafu anasema tukiangusha mawazo. Swala la kuangusha mawazo sio la Mungu, ni la kwako. Unapojua kwamba mawazo haya mabaya yananitengeneza kuwa mtu mbaya, usiendelee kuyaacha hapo. Sema silaha zangu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha mawazo. Naangusha mawazo ya chuki, naangusha mawazo ya zinaa, naangusha mawazo haya ya kumfikiria mwingine vibaya, naangusha hayo.
Huo uwezo, hizo silaha tumepewa na Mungu, zina uwezo katika Mungu. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho kilichoinuka juu ya elimu ya Mungu. Kuna aina fulani ya tabia, ya fikra zinazoinuka kinyume na elimu ya Mungu. Ni jukumu lako kuangusha. Alafu anasema tukiteka nyara fikra zetu zipate kumtii Kristo. Unajua kuteka nyara maana yake ni kuzichukua kwa nguvu. Zenyewe ni bishi kweli, hazitaki. Kwa sababu fikra zako usipozichukua kwa nguvu lazima zikuelekeze mahali pengine. Zitakuelekeza kwenye ubaya, zitakuelekeza kwenye sijui uchawi, zitakuelekeza kwenye kupiga mtu, zitakuelekeza kwenye kusengenya mtu, kwa sababu fikra hizo zinataka kukupeleka huko. Anasema ziteke nyara. Unajua mtu anatekwa nyara, eh? Si unajua watu wanavyotekwa nyara. Anakuja anachukuliwa bila ridhaa yake, anapelekwa mahali asikotaka. Kwa hiyo unaziambia fikra zangu kwa jina la Yesu, eh? Huwezi kufikiri namna hii na kusukuma kwa nguvu. Tafakari kuhusu Kristo. Tumia nguvu za rohoni kuziteka nyara fikra zako ambazo zinakupeleka mahali siko sahihi. Vinginevyo utashangaa. Utashangaa. Tunakuona hapa lakini fikra zako zilishahama, na ukitoka hapa unakwenda kufanya tukio ambalo watu wanashangaa. Si yule tulikuwa naye kanisani. Nini? Fikra zimekudrive, akili imekudrive. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo jifunze, weka kwenye practical, weka kwenye matendo, namna ya kuteka nyara fikra zako. Zinakwambia kabisa kwamba sasa nenda, nenda, unanyanyua na mguu unaondoka. Ziambie akili zako, ziambie fikra zako, na ziteka nyara. Uko unakotaka niende siwezi kwenda. Uone kama mguu utanyanyuka. Uone kama mguu utanyanyuka. Lakini tunaziachia fikra zisizo sahihi zinatutawala, matokeo yake zinatusukuma kutokufanya mapenzi ya Mungu. Tunaachilia akili zile zinatutawala, akili zisizofaa zinatutawala, alafu tunafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Lazima akili ya moyoni ndiyo ipate nafasi. Yesu anawashangaa, anaambia kwa nini why do you entertain evil thoughts? Kwa nini mnakaribisha mawazo maovu, mawazo mabaya, mawazo negative, mawazo hasi? Sasa moyo haukumbiwa namna hiyo, moyo haukumbiwa namna hiyo. Kwa sababu mawazo maovu yanakufanya wewe kuwa muovu, yatazalisha uovu uko ndani na kuwa kama kiwanda cha kuzalisha uovu. Kwa sababu uovu ni mbegu, mawazo maovu ni mbegu. Ikikaa inakufanya wewe kuwa muovu na ina generate, inazalisha uovu. Ndio maana ukitoka unakwenda kutekeleza uovu, kwa sababu huku ndani kumekuwa kama kiwanda, kama kiwanda. Ndio maana twende polepole na mifano kama miwili hivi leo. Mmoja huu ambao tumekuwa tukienda nao kwenye Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 24 mpaka ule wa 26. Anasema hivi: tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi, ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeyasikiliza hayo maandiko kwa makini? Naomba tutembee pamoja hapo taratibu. Paulo anasema na Timotheo, anamwambia Timotheo, mtu aliyekuwa anamtrain kwenye kazi ya utumishi, anamwambia awachukulie kwa upole wale ambao wanashindana na yeye ndani ya kanisa, ili ikiwezekana Mungu awape kutubu.
Jambo la kwanza, wakaifahamu kweli, wakaifahamu kweli, wakaifahamu kweli, wapate tena fahamu zao. Maana yake kitu walichokifanya adui ni kuondoa kweli ya Mungu kwenye mioyo ya hao mabwana. Aliondoa kweli kama alivyoiondoa kwa Hawa. Ndiyo maana Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 19, zile mbegu zilizoangukia kando ya njia ndio wale ambao wakisikia neno, adui anakuja analiondoa neno mioyoni mwao, mioyoni mwao. Hatari sana. Nilivyokuwa nasoma hii ilibidi niweke pause kwanza. Anasema ndio wale ambao adui anakuja kuliondoa neno walilolisikia na kuliweka mioyoni mwao, analiondoa. Akishaliondoa lile neno, manake ameiondoa kweli ya Mungu. Akiondoa ile kweli ya Mungu, wanapoteza akili, wanapoteza ufahamu wa kuwafanya watende mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema hapa, unaenda nao kwa upole, ili ikiwezekana Mungu awape kutubu, waifahamu kweli. Manake kweli ndio inayowapa ufahamu. Waifahamu kweli, manake kweli iwape ufahamu. Kama kweli haipo, haiwezi kuwapa akili. Akili inatokana na kweli. Kweli ndiyo inaleta akili, inaleta ufahamu. Anasema ikiwezekana wapate kutubu, Mungu awape kutubu ili waifahamu kweli, wapate tena fahamu zao. Kweli ndiyo inarejesha fahamu. Sasa adui alipoiondoa kweli katika mioyo yao mabwana, ufahamu au akili ya kujua mapenzi ya Mungu ikapotea. Ilivyopotea akili ya kutenda mapenzi ya Mungu ilivyopotea, adui akaweka ajenda ya mashindano na mtumishi wa Mungu Timotheo, kwa sababu saa hiyo kweli haipo. Kwa hiyo ufahamu au akili ya kujua wafanyeje katika kuyafanya mapenzi ya Mungu haipo. Kwa hiyo adui akasindikiza kiulaini ajenda yake ya mashindano kwenye fahamu zao. Sio tena majadiliano, sio sema kutafuta ufumbuzi wa mambo kwamba sasa Timotheo, wewe ndio mtumishi wetu, haya jakavi, hebu tukae tuzungumze. Sio hiyo tena, sio amani tena, ni mashindano. Kwa nini? Kwa sababu saa hiyo ufahamu, akili ile imeshaondolewa, kwa sababu kweli ya Mungu haipo moyoni, adui alishaiondoa. Na Biblia inasema wazi kabisa kwamba kiburi ndiyo kinaleta mashindano. Kwa hiyo kiburi kikiwepo kiburi, maana yake kuna harufu ya shetani, hayuko Mungu hapo. Kwa hiyo wale mabwana kweli ilivyoondoka mioyoni mwao, adui akapenyesha kiburi. Kilivyopenya kiburi kwenye fikra zao, mashindano yakaja. Sasa hawakuwa wanataka tena suluhu na kiongozi wao wa dini, walikuwa wanashindana kwamba hata sisi tunajua Bwana, hata sisi tunaweza Bwana. Kwa hiyo ni mashindano ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Lakini shida ni nini? Akili kwenye ufahamu kweli imeondolewa, matokeo yake kumekuwa empty huku ndani. Adui akaweka fikra za kwake, akapenyesha kiburi kwamba hata nyinyi mnajua, hata nyinyi mnaweza. Kwa hiyo kilichofuata baada pale ni mashindano. Sasa kama adui anaweza kufanya hivyo kanisani, uwe na uhakika adui anaweza kuleta mashindano kwenye ndoa. Akaiondoa kweli ya Mungu kwenye moyo wako, kwenye akili yako, wewe kama mwanamke au wewe kama mwanaume. Akishaiondoa ile kweli ya Mungu, anapenyesha kiburi. Kiburi kikiingia, kinaanza kuleta mashindano na mmeo, kinaanza kuleta mashindano na mke wako. Kwanza mimi ndio zaidi, kwanza mimi sijui ndio nafanya nini, kwanza wewe ufanye hiki. Yani ni mashindano, sio tena maelewano, ni mashindano. Na kwenye mashindano kuna kuwa na dharau, kuna kuwa na ujuaji mwingi, kuna kuwa hakuna kusikilizana. Hapo sasa ni vita na ni maangamizi. Adui anakuwa amepata nafasi. Hamwezi tena kuyatenda mapenzi ya Mungu mpaka hakikisha hilo kanisa limepasuka, mpaka hakikisha hiyo ndoa imekufa. Lakini shida ni nini? Akili. Anasema kwenye Mithali 13 mstari wa 10 anasema kwamba kiburi huleta mashindano. Popote penye mashindano, maana yake kuna mbegu ya kiburi. Kwa hiyo hawa mabwana, kweli ya Mungu ilikuwa haipo ndani yao. Ingekuwepo kweli ya Mungu, wangejua kwamba neno la Mungu linasema kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Wangetambua hivyo tu, manake wangekaa sawa, wangekuwa kwenye fahamu zao, wangeweza kutenda mapenzi ya Mungu. Lakini hilo andiko au hiyo kweli ya Mungu ilikuwa haipo saa hiyo, haipo. Manake tayari huku ndani akili yao imejazwa kiburi, imejazwa fikra za kishetani. Kwa hiyo kweli ya Mungu haipo tena. Kwa hiyo wanatekeleza ajenda ya Ibilisi. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, nenda nao kwa upole, ikiwezekana Mungu awape kutubu ili waifahamu kweli, waifahamu kweli, alafu wapate tena fahamu zao. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Manake kama uko kwenye mashindano na mume wako na mke wako na mtu yoyote yule, alafu ukafika mahali ukaingia kwenye toba ukamwambia Mungu, ninaomba unirehemu. Inawezekana labda mimi nina makosa lakini sijayaona makosa yangu, ninaomba unirehemu. Huo ni mlango tayari wa Mungu kushughulika na wewe. Lakini hiyo haitoshi. Kutubu tu hakutoshi, lazima kuwepo na kweli moyoni mwako. Unaweza ukatubu sana, lakini kama kweli haipo moyoni mwako hakutakuwa na badiliko. Na ndio maana tunasisitiza kwamba neno la Mungu ni muhimu moyoni mwako. Lisome mwenyewe, sikiliza watumishi wa Mungu wanavyofundisha, ili uliweke hilo neno moyoni mwako. Ndio maana Daudi anasema, neno lako Bwana nimeliweka moyoni mwangu, ili nisije nikakutenda dhambi. Nimeliweka moyoni. Wewe moyoni umeweka nini? Wewe moyoni mwako umeweka vitu gani? Kwa sababu ni neno au ni kweli itakayokusaidia. Sawa umetofautiana na mwenzako, sawa umetofautiana na jirani yako, kweli ya Mungu ndiyo itakayokuongoza. Na mimi nataka nikuhakikishie, saa ambapo watu wanagombana, sawa mtu yoyote yule, watu wanagombana, saa ile kweli ya Mungu huwa inaondolewa na adui, huwa inaondolewa. Yani miongoni mwa wale wanaogombana kweli ya Mungu inaondolewa. Kwa hiyo kinachowekwa pale ni fikra zile za kiburi, zile za jeuri, zile za matukano, za maneno ya hovyo hovyo, ndio zinajaa pale, kwa sababu saa hiyo huyu mtu hana akili zile za kumsaidia ayatende mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo usitegemee pale kama atatenda mapenzi ya Mungu. Kitakachosaidia pale salama yao ni toba na kumuomba Roho Mtakatifu awakumbushe kweli yake. Ndiyo maana neno la Mungu ndiyo nyenzo ya Roho Mtakatifu kufanyia kazi. Kama neno halipo ndani yako, Roho Mtakatifu atakukumbusha neno gani? Atakukumbusha lipi? Maana haunalo. Biblia usomi, Bible study hauendi, hujifunzi neno. Roho Mtakatifu atakukumbusha kweli ipi ulioiweka moyoni, ipi? Matokeo yake utajikuta unapigana na ndugu yako, unapigana na mkeo, mnatoana maneno ya kashfa kashfa. Ujue kweli haipo moyoni, fahamu zimeshatekwa. Kwa hiyo kinachotekelezwa pale ni ajenda ya Ibilisi, ni ajenda ya Shetani. Paulo anataka Timotheo asishughulike na watu wanaompinga. Anataka ashughulike na watu wanaompinga kwa upole, ili ikiwezekana wapate kutubu. Wapate kutubu. Toba ifungue milango ya kuifahamu kweli, na kweli ikiwepo watapata tena akili zao, fahamu zao. Kama kweli haipo, wataendelea na mashindano na watatoka. Anasema wakishapata fahamu zao zikiwarejea tena, anasema watatoka katika mtego wa Ibilisi waliotegwa naye, ili wayafanye mapenzi ya Shetani. Kama hawajaifahamu ile kweli, hawawezi kutoka kwenye mtego wa Ibilisi. Watabaki kwenye mtego wa Ibilisi wa mashindano na kiongozi wao wa dini. Watabaki kwenye mtego wa Ibilisi wa kushindana na mke wake au na mume wake. Watabaki kwenye huo mtego. Kwa nini? Kwa sababu kweli haipo. Kweli haipo. Kweli ikitoweka, kiburi kinapenya.
Kweli ikitoweka, mashindano yanapenya. Kweli ikitoweka, vitu hivyo vyote vinakaa na ndivyo vinakudrive. Ndio maana Yesu akasema, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwenye Yohana ile sura ya 8 mstari wa 31 mpaka ule wa 32, anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa kwenye neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na ile kweli itawapa ufahamu, itawapa akili, nanyi mtakuwa huru. Kinachokupa akili na ufahamu ni kweli. Hujaifahamu kweli, hujawa huru. Ndio maana unakuwa mtumwa wa hasira zako kwa sababu hujaifahamu kweli. Ndio maana unakuwa mtumwa wa tabia hiyo isiyofaa kwa sababu hujaifahamu kweli. Mahali penye kweli lazima pakuweke huru, uwe huru. Utajua kwamba hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu, therefore utaikataa. Utajua kwamba maneno haya hayatakiwi yatoke kwa mtu kama mimi niliokoka. Utakwenda kama Daudi anavyosema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali, e Bwana, mbele zako. Kweli itakusaidia, itakuweka huru. Lakini kama kweli haipo moyoni, utawaza ujinga na utaona sawa, utawaza hovyo na utaona sawa. Matokeo yake unaingia kwenye utumwa, unaingia kwenye kifungo cha hasira, kifungo cha chuki, unakaa hapo. Mtu wa Mungu, kataa, kataa. Kiwango cha kweli unayoifahamu ndicho kiwango cha uhuru utakaokuwa nacho kwenye mahusiano yako na mmeo, mahusiano yako na wenzako kanisani, mahusiano yako na wenzako kule kazini. Kiwango cha kweli unachoifahamu ndicho kitadetermine uhuru ulionao. Ukiliona lijitu kidogo tu limekwazika kijoto, ujue hilo halina kweli inayotosha huko moyoni. Maana Biblia inasema wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna cha kuwakwaza. Wewe ni nini tu kidogo umekwazika, kidogo umekwazika. Nenda mbinguni basi, kakae huko. Tayari anza, nenda huko, kakae huko. Shida ni nini? Huijui kweli ya Mungu, haipo kweli ya Mungu kwenye moyo wako. Ndio maana Yesu anasema kwenye ile Yohana 17:17 anasema, Baba, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Nataka nikwambie hivi jamani, nguo hizi na mwili na nini tunasafisha kwa sabuni, tunaoga, tunaondoa uchafu na kila kitu hivyo. Lakini uchafu wa mawazo unasafishwa kwa damu ya Yesu na kwa kweli ya Mungu. Na kweli ya Mungu ni neno lake. Anasema, Baba, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mtu wa Mungu, usichoke, usilikinai neno la Mungu. Ndilo linaloweza kutakasa fikra zako na mawazo yako ukawa safi. Nje ya hapo utakuwa unawaza uovu kila wakati, na ule uovu unaowaza utakufanya uwe muovu hata kama unakuja kanisani kila siku. Hata kama unakuja kanisani kila siku, kama huku unawaza uovu, wewe utakuwa muovu kila leo, na utakayoyatenda hayatakuwa yanampa Mungu utukufu kwa sababu ya system iliyokaa huko. Mwambie Yesu ashughulikie system ya akili yako. Mwambie Yesu ashughulikie system ya mawazo yako. Aonavyo mtu, awazavyo mtu moyoni mwake, kwenye akili yake, ndivyo alivyo. Kweli ya Mungu ikiwepo katika akili itakutakasa na uchafu wa mawazo. Ndio maana kama nilivyosema, Zaburi 119 mstari wa 11, Daudi anasema, neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi, kwa sababu neno lile linasafisha mawazo maovu, linasafisha kila uchafu. Ukiona unatenda dhambi ni dalili ya kwamba umepungukiwa au halipo kabisa neno la Mungu ndani yako, kwa sababu kama lipo lazima likusafishe, lazima likusafishe. Ndio maana adui anachofanya, mashambulizi yake ni kwenye akili yako, aondoe neno lile moyoni. Akili iko kwenye moyo. Mchungaji anahubiri hapa, anahubiri, anahubiri. Ukitoka ukiulizwa, hivi mchungaji kahubiri? Ah, mchungaji amehubiri bwana. Kahubiri nini? Huna message uliotoka nayo, ujue umepigwa.
Umepigwa. Yaani kila ukija kanisani jiulize swali la msingi kwamba leo nimetoka na kitu gani? Ukishindwa kujijibu hapo, ujue shetani amekupiga bao. Kwamba leo nimetoka na kitu gani ninachoweza kwenda kukiweka kwenye maombi kwa ajili ya maisha yangu. Kwa mfano kama pale anaposema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Yaani unatoka na ajenda ya maombi kila leo kwamba Bwana, ninaomba uyatie nuru macho ya moyo wangu ili niweze kupata kufikiri sawasawa na mapenzi yako. Umepata ajenda ya kuipeleka kwenye maombi kwa ajili yako. Lakini hilo neno linahubiriwa, linapita kulia, linapita kushoto. Ukitoka unaulizwa, hivi mchungaji aliulizwa nini? Huna ulichotoka. Wewe umepigwa, umepigwa. Umepigwa. Manake hatuhubiri hapa ili kutimiza masaa tu, kutimiza wajibu, kutimiza taratibu. Hapana. Mungu anataka tukue. Anataka Yesu Kristo aumbike mioyoni mwetu, aumbike, tubadilike. Hatuwezi kubadilika kama hatujaelewa message, hatujaelewa ujumbe. Ndio maana anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapohubiriwa kuna ujumbe ndani yake, unatakiwa upate ule ujumbe, sio maneno haya anayozungumza mchungaji. Ujumbe unaoletwa na neno la Mungu. Jana kulikuwa na birthday hapa, keki ile imewekwa ndani mle ya box. Unapewa ile, huwezi kula lile keki lile na box lile, lazima unpack, lazima utoe ile box, alafu unakula kile cha ndani. Neno hili la Mungu linakuja, kuna ujumbe ndani, ujumbe ndani. Muulize Roho Mtakatifu, neno hili ujumbe unaonipa ni nini? Una ujumbe unataka nitubu, unataka nibadilike, unataka niingie kwenye maombi, unataka nifanyeje? Yaani utoke na kitu hicho ndicho kitakunufaisha wewe. Lakini mchungaji kahubiri bwana. Amehubiri nini? Kahubiri bwana. Mimi nakwambia hutakaa ubadilike. Hutakaa ubadilike. Hutakaa ubadilike. Jana tuliangalia ile Mithali sura ya 7. Mtu makini angetoka hapa anakwenda nyumbani anaanza kuiangalia tena ile Mithali, aone upumbavu wa yule kijana. Alafu akasema Mungu nisaidie nisiwe mpumbavu kama huyu. Aliona haya mabaya yote lakini bado alienda tu, alifunga, alikaza ubongo wake akaenda tu. Mungu, umepata ajenda kwa sababu umeelewa ujumbe Mungu aliokusudia. Kweli ikiwa moyoni inakuweka huru, inakufungua mawazo yoyote ambayo siyo ya kweli, mawazo yoyote ambayo si neno la Mungu yanayokuletea utumwa. Kweli inakuweka huru. Ukiona umebanwa na hasira, umebanwa na chuki, umebanwa na roho ya kushindana katika ndoa, katika vikundi, ujue kuna uwezekano mkubwa kwamba umeshafanywa mtumwa wa ajenda ya Ibilisi. Ujue kweli ya Mungu ya kukuweka huru mbali na hasira, mbali na mashindano, haipo. Haipo. Ndio maana umekuwa namna hiyo. Wakati wa ugomvi, kama nilivyosema, wowote ule, kuwa makini sana, kwa sababu ukichunguza wakati wa ugomvi utaona uko mtupu. Maana yake kweli ya Mungu haipo moyoni mwako, uko mtupu. Kwa hiyo hata utakayoyafanya pale ni yale ambayo yanatoka kwenye ile akili isiyofaa, akili mbovu. Lakini nimalize mfano wangu wa pili wa hawa mabwana hawa Kora na wenzake wakina Abiram na mwenzake yule kwenye ile Hesabu sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 16 kule. Soma tu taratibu taratibu. Hapa tunaona Mungu amemchagua kitabu cha Hesabu, nimesema sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu amemchagua Haruni katika ile kabila, katika ile kabila ya Lawi, katika ile kabila ya Lawi, katika familia hiyo ya Haruni akawachagua akawapa ukuhani. Na Musa majukumu hayo hivyo. Na wengine akawapa kuhudumu tu huko kwenye madhabahu kwa namna tofauti tofauti.
Lakini kilichotokea kwa Kora na wenzake ni hali ya kutokuridhika na utumishi ambao Mungu amewapa. Wakatamani nafasi ya Haruni na wengine. Kwa hiyo ile tamaa ile, adui akapata mwanya wa kupeleka ajenda kwenye mawazo yao. Kweli ya Mungu moyoni mwao ilikuwa haipo, kwamba walipaswa kuwa na kweli ya Mungu moyoni mwao ambayo ingewaambia hivi kwamba Mungu ndio amemchagua Musa kama kiongozi wetu. Aliona nini kwa Musa? Sijui. Sisi tunaweza tukamuona Musa ni mjinga mjinga tu, lakini Mungu mpaka amemweka, kuna kitu aliona na kuna namna amemfanya awe kiongozi wetu. Lakini walipaswa kuwa na kweli moyoni mwao ya kutambua kwamba miongoni mwa hiyo kabila ya Lawi ameichagua familia ya Haruni kuweza kuhudumu kama makuhani na si mtu mwingine. Mungu ana makusudi yao. Wao hiyo kweli haikuwemo moyoni mwao. Kwa sababu hiyo walipoteza akili na ufahamu wa kuwawezesha kutenda mapenzi ya Mungu. Kulipokuwa kuna utupu ndani yao, shetani akaingiza kiburi, akaingiza ujuaji. Unajua, wakaanza kutafakari tofauti na walivyokuwa wanakusudiwa kutafakari. Wakaanza kusema hivi, mkutano huu wote ni mtakatifu, kwa nini wao ndio wahudumu peke yao kama makuhani? Na wao walitamani kupiga chetezo namna hiyo. Hata sisi tunaweza. Umeona? Hata sisi tunaweza. After all, mkutano wote huu ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Kwa nini Musa anajiinua mbele ya mkutano huu? Walipoanza kuanza namna hiyo na kutamani nafasi ambazo si zao, si nafasi ambazo Mungu amewapa. Walipoanza kuwaza namna hiyo, kumbuka tulisema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo walianza kuwaza kwamba na wao wanaweza, na wao wanaweza wakahudumu kwenye ile nafasi, haijalishi Mungu amewapa au hajawapa, na wao wanaweza. Kwa hiyo walianza kuwaza kwa kiburi. Matokeo yake wakaenda kutenda kwa kiburi, kwa sababu aonavyo mtu, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kukawa kweli ya Mungu haipo, kumejaa kiburi, kumejaa mashindano. Wakamfuata Musa wakamwambia, Bwana, imetosha. Mkutano wote huu ni mtakatifu kwa Bwana. Kila mtu anaweza kumtafuta Mungu. Imetosha. Kwanza unataka kututoboa macho, unatuleta huku sijui tufe na nini na nini. Maneno ya kashfa, maneno ambayo hayafai. Waambia hata sisi tunaweza kufanya kazi tunayoweza. Tamaa na uroho wa madaraka ukawafanya wapoteze kweli ya Mungu, waone kile wanachokiona ambacho adui anawaonyesha, wasifuate hata utaratibu unaotakiwa kwamba okay, huyu mtu aliwekwa na nani hapa? Mungu ndio aliyomweka, ngoja turudi kwa Mungu kama ana mapungufu. Lakini wao wakaamua kwenda kwa staili yao kwa sababu ya yale walioyawaza. Musa akawaambia, mtajua kama nilifanya hivi kwa akili zangu au Mungu ndio alinipa akili ya kuniwezesha kufanya hivi. Akawaambia, njooni wote na vyetezo vyenu na kila kitu kwenye hema, alafu tutajua. Na kabla ya hapo Musa alikuwa na huruma sana, unajua. Alikwenda unajua anawaambiaje? Anawaambia njooni basi tuzungumze. Wanamwambia hivi, hatuji basi. Hatuji. Sasa kanisani hiyo roho unataka kujiuliza ni roho isiyotaka suluhu, ni ya Mungu au ni ya adui? Unaitwaje na kiongozi wako mzungumze, unasema siji basi? Maana yake lazima uwe umeipoteza kweli ya Mungu moyoni. Kwa hiyo ufahamu ule wa kutenda mapenzi ya Mungu umeondoka. Kwa hiyo umebaki mtupu na adui ameweka ajenda yake. Kwa hiyo unachotekeleza ni ajenda ya adui japo huko kanisani. Ni ajenda ya adui japo unajiona wewe ni mtumishi. Unatekeleza ajenda ya adui japo unajiona umeokoka. Lakini tayari ufahamu ulishaondoka. Kweli ya Mungu moyoni imeondoka. Kwa hiyo adui ameweka ajenda yake. Musa anaambia watoto wangu njooni, anaambia hatuji basi. Ni ukaidi uliopitiliza. Mungu aliwapa adhabu. Aliwapa adhabu kali wao na familia zao. Adui aliwavalisha wazo lake katika akili zao kuwa hata wao wanaweza kuongoza.
Na alichokifanya Musa hata wao wanaweza kukifanya. Kila mtu ameshakuwa mtakatifu. Kwa hiyo wazo la Ibilisi katika akili zao likawasukuma kushindana na Musa na kutaka kumuondoa Musa bila kumuhusisha aliyomweka Musa madarakani. Musa anawaita, njooni basi tuzungumze. Wao wanasema hatuji, hatutaki, mara mbili mbili. Ufahamu wao katika kutenda mapenzi ya Mungu ulishaondolewa. Akili zao hazikuwa na wao tena, akili za kuwasaidia kutenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana mambo haya tunayaona. Watu wametofautiana kwenye ndoa, vinakaliwa vikao na vikao. Wanaitwa, mwanaume anasema nimeshasema sitaki kusikia, sitaki kumuona, sitaki. Kwa nini hutaki kumuona? Kwa nini hutaki kusikia? Kama kuna kweli iliyo moyoni, Biblia inasema kwamba sisi ni wapatanishi, tumepewa huduma ya upatanishi. Wewe kwa nini unakataa kupatana na ndugu yako? Kwa nini? Alafu unakuja kanisani unasema ni Mkristo, umebeba ajenda ya nani? Ajenda ya Mungu ni upatanisho. Ajenda ya Mungu ni kupatana. Wewe unapokataa suluhu, umebeba ajenda ya nani? Ni mawazo ya adui. Anasema sisi tumepatanishwa na Mungu, na Mungu ameweka huduma ya upatanisho ndani yetu. Tunapokosana na wengine, cha kwanza ni kutafuta reconciliation, upatanisho. Wengine wanapotofautiana, tunakwenda kuwapatanisha. Ndio huduma tuliopewa. Ukiona unakataa suluhu, ukiona unakataa kupatana, ujue umebeba ajenda ya mtu mwingine, lakini si ya Mungu. Ndio maana anasema siku za mwisho watu watakuwa sio wenye kupenda suluhu, sio wenye kupenda suluhu. Siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Ukilielewa neno la Mungu utajua ajenda ya Mungu ni upatanisho na si vinginevyo. Patana na mumeo, patana na mkeo, patana na kiongozi mwenzako, patana na Mkristo mwenzako, patana na bosi wako, patana na ndugu yako. Na usisubiri yeye aliyekukosea ndio aje. Sisi hatukumfuata Yesu kwanza. Sisi ndio tulikosea, tulimkosea yeye, lakini yeye alitufuata sisi tuliomkosea. Lakini sisi tunafanya kinyume. Kwani mimi nimemkosea? Si yeye mwenyewe ndio aje? Yeye ndio alifanya. Wewe uliokosewa unaanza kufanya initiative za kutengeneza. Wewe uliokosewa, kama Yesu alivyofanya. Anasema njooni kwangu, pamoja na kwamba mmenitukana, pamoja na kwamba mmenidharau, njooni kwangu, njooni tusemezane. Dhambi zenu hizo zijapokuwa hivyo, mimi nitazishughulikia tu. Njooni basi. Kwa nini wewe usifuate nyayo za Yesu? Kwa nini mimi nisifuate nyayo za Yesu? Nikaenda kumtafuta aliyenikosea. Mwingine anasema hiyo ni ngumu sana mchungaji. Yesu ametuachia nyayo zake tufuate kielelezo. Ikishafika hapo unaona pagumu, mwambie Roho Mtakatifu, siwezi mimi kama mimi, lakini nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kweli iliyo moyoni. Kwa nini unashindwa kutekeleza? Kwa sababu kweli haipo moyoni mwako. Ndio maana hauko huru, ndio maana umefungwa, ndio maana huwezi kufanya hicho. Lakini kama kweli ingekuwa moyoni mwako kwamba nayaweza yote, yote, pamoja na kupatana na aliyenikosea, yote nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, sio katika uwezo wangu. Katika yeye anitiaye nguvu naweza kupatana na mume wangu, naweza kupatana na mchungaji wangu, naweza kupatana na mtu mwingine. Kama huwezi kupatana, maana yake umebeba ajenda ya Ibilisi, na moyoni mwako akili yako ni mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wangu, tuko pamoja? Tuko pamoja watoto wangu. Tukiyafahamu mambo haya, mimi nawaambia tutaishi maisha mazuri sana. Maisha mazuri sana. Wala hutasikia mtu sijui kaacha kuimba kwaya, sijui kaacha kanisa, sijui kafanya nini. Hutakaa usikie hayo, kwa sababu level yake ya kuelewa kweli ya Mungu ni level ya juu. Level ya juu ambayo inamweka huru, inamweka huru. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Unaweza wewe uko huru, lakini sio kweli kweli. Anataka tuwe huru kweli kweli.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunamaliza semina leo siku ya 5. Kuna kitu chochote ambacho Mungu amesema na wewe kwa siku hizi 5? Jumapili tutakuwa mahali hapa na nitataka wote waliohudhuria semina hii wawe na kitu cha kusema kwa dakika chache kwa ajili ya wale ambao hawajaja. Namna gani Mungu amesema na wewe? Namna gani Mungu amekusemesha kwenye maeneo fulani? Namna gani amekupeleka kwenye level nyingine? Kwenye level nyingine. Mimi binafsi, yani namaliza semina hii sio kama nilivyokuwa wakati naandaa ujumbe na mpaka leo hii namaliza, yani nimekwenda ngazi fulani namna hii, kwa sababu vitu vingine Mungu ananipa hapa hapa nje na nilipokuwa naandaa. Kwa hiyo niwaombe watoto wangu, tuliishi neno la Mungu, tuishi kweli ya Mungu. Neno la Mungu lifanyike mwili, likae kwetu, tuone utukufu wa mwana pekee. Mwana pekee kama atokae kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tuone ule utukufu wa neno ukituweka huru. Hatuna haja ya kuwa tumeokoka, tunamjua Mungu, afu tumefungwa fungwa kwenye maeneo fulani, maasira hasira, machuki chuki, manini. Nini maana ya kuwa na Yesu sasa? Nini maana yake? Hapana, hapana. Tengeneza na ndugu yako, tengeneza na mume wako, tengeneza na mtumishi mwenzako, tuwe huru kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Tusimame wote na twende mbele za Bwana kwa shukurani, tukimshukuru Mungu kwa ajili ya siku hizi 5 na vile ambavyo ameliachilia neno lake kwetu. Mwambie Bwana, kweli yako ikanitakase, kweli yako ikaniweke huru sawa sawa na neno lako linavyosema. Sihitaji kuwa katika vifungo vya hasira. Hasira hii inaweza kuvuruga ndoa yangu. Hasira hii inaweza kunikosanisha na watumishi wenzangu. Hasira hii au chuki inaweza kunikosanisha na familia yangu. Naomba uniweke huru Yesu. Nenda lia mbele za Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, wewe ni Roho wa kweli. Naomba uweke kweli moyoni mwangu. Nipe kiu ya kusoma neno lako. Ninapoingia kwenye migogoro, kwenye majaribu, nahitaji kukumbuka kweli yako itakayoniweka huru, maana bado nimefungwa kwenye maeneo mengi. Kiwango cha kweli nitakachoifahamu ndio kiwango cha uhuru nitakaokuwa nao kwenye maisha yangu. Nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba.